Wakasema si binadamu, nikapuuza, lakini kila alfajiri nahisi baridi. Upendo huu hauleti jua. JiniHuhbus, umenifunga kwa penzi, mapenzi ya giza yasiyo na rehema. Na kuona lakini hukui halisi. Ninakupenda lakini napotea.
Umefanya mapenzi chooni.
Mimi
Ndiyo wewe, kumbe nani?
nimefanya mapenzi chooni?
Umefanya mapenzi chooni. Na shehe ameniambia kila kitu.
Hivi unanichukuliaje mimi?
Mimi nakwambia ukweli, unahisi na kusingizia. Nisikilize nikwambie. Kitu ambacho nakwambia, umefanya mapenzi chooni.
Wewe, mimi sijafanya.
Utachagua moja, kuishi na mimi au kuondoka. Siwezi kuishi na mwanamke aliyekuwa na mashetani.
Naitwa Hubus. Ni jini wa chooni. Na ndo naimiliki umwili. Na hawa walokuambia watanijua mimi ni nani.
Alafu baby,
Oi.
umeniletea machipsi mabaya ya baridi.
Unajua nini? Hizo chips nimezikuta za baridi. Kwa hiyo hata ile kupasha imekuwa ni shida. Kwa hiyo wewe kula tu hivyo hivyo bibi yangu, sawa?
Sawa. Lakini baby,
Oi.
mimi jana usiku nimeota ndoto. Ndoto ambayo yani kama nilikuwa naenda kuzima taa, lakini kabla sijazima taa ikajizima ghafla. Ila baada ya hapo mimi sikumbuki chochote.
Unajua nini? Hata mimi niliota ndoto. Nafanya mapenzi na mtu ambaye ni tofauti na wewe. Sasa ila akili yangu inatuma kama ni kweli, lakini pia nafsi inakataa. Naona kwangu ni kama ndoto. Sasa ajabu nayo kwamba umeota ndoto ya ajabu.
Mapenzi tena.
Eh, baby, kwa nini nikufiche? Huu ndio ukweli, nimeota hivyo. Au unahisi nini? Unajua nini? Sometime huwa tunalala hata kusoma dua hatusomi. Hasa unapokujaga wewe, tukishayafanya yetu basi tunajikumbuka tu kulala pasipo hata kumweka Mungu mbele. Ushaelewa eh? Lakini asilimia kubwa mimi ni mtu wa kusoma sana dua ninapolala, yaani namweka Mungu mbele. Kwa hiyo ndoto kama hizi ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye anajisahau kusoma dua.
Huwa namkumbukaga Mungu.
Sasa mimi ndo namba moja kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Ila tu unapokujaga wewe hapo kunipagawisha mimi najisahau mazima.
Kwa unanisingizia mimi.
Namtanguliza Mungu kwanza.
Sitaki unanisingizia.
JiniHuhbus, unanila roho taratibu.
Shehe, naombeni mnisaidie kwa kweli. Nimemwambia kila kitu na amekataa kata kata. Yaani naona yule mwanamke ndo kawa mbubu hatari tu.
Naombeni mnisaidie mashehe wangu, naombeni mnisaidie. Hii mimi imeshanifika hapa. Yule shehe. Yule. Yaani hapa shehe wangu ninavyokuambia anaondoka.
Nimekuelewa. Hilo tatizo ambalo analo mke wako kwangu ni tatizo dogo sana. Huyo Hubus ni jini wa chooni. Hilo swala nitalimaliza muda si mrefu. Kwa hiyo kuna shughuli nifanye, alafu nitakuja.
Sawa.
Maliki, Alifa, ondoke. Karimu, washa gari tuondoke.
She, naona wananifuatilia sana. Binadamu wamekosea, wameingia chooni bila dua na kutoka bila dua. Nimeingia kwenye mwili wake na kutawala baada ya kuvutiwa na kile walichokifanya chooni. She, nakupa onyo, naomba usinifuatilie. Nakupa onyo, usinifuatilie.
A'udhu billahi samiu alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma
Bwana vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawaida.
Sana.
Bwana, samahani wanangu. Kuna binti namtafuta. Amevaa dera kama la kijani, alafu kichwani kama na bleach. Sasa sijui mtakuwa mmenionea hapa.
Namuona kabisa.
Sijamuona kabisa mazingira.
Au sio? Sawa basi. Poa nangu, haina noma.
Poa pamoja.
Poa.
Poa kama mbona momba kama dili yule.
Nibukie nini mwana?
Kavipi tumuibukie mwanangu?
Salamu.
Salama.
Habari yako? Salama, kwema.
Alhamdulillah.
Shehe, mguu wako?
Sawa, lakini imekuwa kama sio mzuri tena kwangu kwa sababu mpaka sasa hivi mke wangu hayupo.
Kuna nini?
Ametoka tu ghafla nyumbani. Na hapa napokuambia shehe wangu napita kumtafuta.
Sikiliza shehe, usipate tabu. Mkeo atarudi nyumbani utamkuta. Wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo usihangaike.
Kwa nataka kuniambia shehe wangu kweli atarudi mke wangu?
Wewe rudi nyumbani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utamkuta nyumbani. Hayo mambo ya sihiri, mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, rudi nyumbani utamkuta mke wako.
Inshallah.
Wala usiwe na wasiwasi.
Sawa, haina shida inshallah.
Tuko pamoja.
Basi sawa.
Haya, inshallah.
Asanteni sana.
Haya.
Sawa.
Usiku unaniita kwa jina nisilolijua, giza linanivuta kama damu ya ahadi. Moyo wangu haogopi, lakini roho yangu inatetemeka. Nilimpenda bila kujua anatoka wapi. Macho yake yalikuwa moto usio na mwanga. Akanigusa kwa sauti, si kwa mikono. Nikajikuta napenda kitu kisicho cha duniani. Kila nikilala ndoto hunifuata, miguu yangu hutembea bila kivuli. Mapenzi yakawa kafara ya kimya, nikatoa moyo, nikabaki mwili. Walisema niache, nikacheka. Wakasema si binadamu, nikapuuza. Lakini kila alfajiri nahisi baridi. Upendo huu hauleti jua. Jini hubusi, umenifunga kwa penzi, mapenzi ya giza yasiyo na rehema. Na kuona lakini hukui halisi. Ninakupenda lakini